Kwa jina la ukoo ni Nyambese Mwita Wambura, jina la dini Anuari Mwita Wambura, almaarufu Kigelegele Yanga. Matokeo haya tuliyopata leo kwa sisi kama Yanga ni kweli roho zinauma, na ni matokeo ambayo yani unajua mpira huwa una matokeo ya kikatili. So kama matokeo ya kikatili ndio kama unaweza ukafungwa au ukasuluhu, ila matokeo mazuri ni ya kushinda. Yote ni matokeo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulichokipokea, ingawa tupo katika kipindi hiki pia cha maombolezo, nadhani matokeo yamebalance kwa wale wenzetu na sisi pia, kama tungewafunga wao wangezidisha stress, lakini na sisi kwa tulichokipata tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Watu angalie tu mechi.
Kigelegele, unahisi matokeo haya ambayo wanayapata Yanga sababu ni benchi la ufundi kubadilika badilika, ligi kusimama simama, au wachezaji hawatambui nini ambacho wanakifanya wakiwa uwanjani?
Mimi labda niseme kwamba siwezi kuwatuhumu wachezaji moja kwa moja. Ila hii inachangia labda katika kubadilisha walimu. Unajua kila mwalimu anakuwa na falsafa yake, so hawa wamewachukua chief. Mimi najua Mwambusi ataenda nao vizuri, na kutokana na mechi tulivyoiona wachezaji jinsi wanavyo move katika pichi, baadaye mimi najua tutakaa sawa, ila kwenye upande wa ubingwa niwaambie tu kwamba hata watani kwamba mechi bado ni nyingi, lolote linaweza likatokea. Mimi nachowaomba tu na wasi mashabiki wenzangu wa Young Africans, ndio timu yetu tulishaamua kuipenda, ndio chaguo letu, ifungwe ni ya kwetu, ishinde ni ya kwetu, isuluhu ni ya kwetu. Tutamsusia nani? Usipojenga nyumba yako nani atakuja kukujengea wewe? Basi mimi yangu ni hayo tu. Niwaombe tu mashabiki wa Young Africans tupunguze miemko. Najua mimi mwenyewe ninaumia na ni wengi tu wanaumia, lakini ndio hivyo matokeo. Mpira huwa una matokeo matatu. Basi mimi niwaachie tu viongozi.
Akitoki leo. Leo akitoki. Akitoki leo.
Kigege, nilikuwa hii sauti unaona ninavyokatakata, nilikuwa na himiza himiza uwanjani.
Ukitoa kigelegele tupe majina yako yenyewe, yani majina kwenye passport.
Na hakuna aliandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe, ni ya kwetu, pote la pote, wache tuwe. Usipojenga nyumba yako aje akujengee nani? Komaeni na timu yetu, ila kila mmoja azingatie majukumu yake kuhakikisha tunaingia katika furaha au tunapata matokeo chanya. Yangu ni hayo, umoja na upendo ndo nguzo katika maendeleo ya jambo lolote. Shukuru Mwenyezi Mungu, asanteni sana.
Shukrani.
Mimi naitwa Timothy Levi, yani mwenyekiti wa kamati ya hamasa wanachama pamoja na habari ya umoja wa makundi ya WhatsApp ya Yanga Tanzania. Swala la ubingwa siwezi nikasema ndio au hapana. Ubingwa bado ni pamoja na mambo mengine. Mpira ni sayansi, mpira una kila jambo. Hakuna timu ambayo inaweza ikawa na matokeo nje ya matokeo matatu. Kama Yanga amepata sare, timu yote nyingine inaweza ikapata sare muda wote. Kuna ubingwa mwingi ambao tumeuchukua tukiwa nyuma ya pointi nyingi sana, tukiwa na sare nyingi sana, tukiwa na watu ambao walikuwa na mwendelezo mzuri wa kushinda, lakini bado tukuja tukawa mabingwa. Kwa mbio za ubingwa bado ziko wazi vile vile, licha ya kwamba tumetoa sare leo, licha ya matokeo mabovu katika mechi almost 4 ambazo zimepita. Kwa sio swala la kukata tamaa wala sio swala pia la kutumaini sana. Kwa ni tukubaliane tu kwamba mpira ndivyo ulivyo, ni kawaida.
Matokeo ambayo wanayapata Yanga, unahisi sababu ni benchi la ufundi, mbinu zao dhaifu, au wachezaji wenyewe wanashindwa kutambua nini ambacho wanakifanya?
Unajua ligi yetu imekuwa ikiimarika kila wakati. Kwa kadri tunavyokwenda ligi yetu inaimarika. Kwa hata timu zenyewe zinaimarika sana. Angalia zamani tulikuwa majianti wakubwa wawili ndio tunatamba sana kwa sababu timu zingine zilikuwa zina ukata mkubwa sana. Lakini sasa hivi watu wengi wana inject fedha kwenye ligi. Timu nyingi zina uwezo wa kusajili, timu nyingi zinaweza kuwa na makocha wazuri, wanakuwa na kambi nzuri, wanajiandaa vizuri. Kama KMC huwezi ukaidharau, ni timu ya manispaa, wana kambi nzuri, wana kila kitu ambacho pia wanakitaka. Kwa tatizo lilopo Yanga sasa hivi ni matatizo yaliyowakuta watu wengi. Mfano Simba, hata katika misimu kadhaa ile iliyopita tuna timu mpya, almost 90% timu yetu ni mpya. Na ukiangalia katika msimu huu ambao tunaucheza sasa hivi, namna ulivyoanza hatukuwa na pre-season. Kama tulikuwa na pre-season, tumekuwa na mwalimu wa kwanza amekuta timu imeshasajiliwa. Tumekuwa na mwalimu wa pili amekuta timu. Kwa hiyo unakuta mwalimu anapambana, unakuta tunaanza ligi mwalimu anapambana na vitu vitatu kwa wakati mmoja.
Anatafuta first 11 yake, anatafuta chemistry ya timu, lakini wakati huo huo analazimika kutafuta matokeo. Kwa na ndio muda huo katika kupitia mechi za kimashindano anaijenga timu. Kwa huwezi ukalaumu sana. Kwa ni issue tu ya muda, ni swala la muda.
Justin Kalongola. Matokeo moja moja ni sehemu ya mpira. Katika mpira kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kufungwa na draw. Hii ni sehemu ya matokeo.
Uwezo wa kocha Juma Mwambusi unahisi anafaa kwenda kumaliza ligi au anahitaji kocha mkuu aje kumsaidia?
Juma Mwambusi hayuko vibaya sana. Yuko vizuri kwa sababu hata kazi alipotoka msaidizi wake alikuwepo huyo Mwambusi. Hayuko vibaya sana, yuko vizuri ila changamoto tu za baadhi ya wachezaji.
Nini kifanyike sasa ili kuhakikisha Yanga wanarudisha kwenye ile morali yao kuchukua ubingwa?
Ni wachezaji wajue nini wanatakiwa kufanya uwanjani. Hiyo kawaida, maana kuna clear chance mwenyewe umeona tumezikosa nyingi tu pale. Ya Saido ile tempa ilikuwa kubwa mpaka inagonga nguzo, ile nyingine anaikiwa kisigino na nani na Nchimbi amedribble wakati pale ni mchezaji wa kupiga tu, maana Saido mchezaji mkubwa, daraja lake la juu. Kwa pale alikuwa anaweka tu tunaondoka. Ila wajitambue, yani watumie nafasi. Yaani zile nafasi ukiipoteza moja, yani kuja kuipata tena mtihani. Kwa hiyo pale unapoipata wewe itumie.